Ni Zakayo
Zakayo.
na wewe ni Zakari ama ni Zakaraya?
Kiingereza ndio Zakaria.
Zakaraya Z.
Z.
Mnamalizisha inaitwa alphabetical order, mnamalizia sasa.
Yeah, order. Tunamalizia mwisho.
Wakati ambao watu wanapiga kura unakuwa mwisho kabisa.
Unaweza bahatika ukute wamebadilisha. Wamesema ni jina la mwisho.
Lakini kwa mara nyingi
Na unaweza ukabahatika ukakuta ni watu wachache katika sehemu hiyo ya Z.
Alafu unatangulia unaacha wengine wakina Amara.
Acha wengine wakina A, wakina Amara wengi unawaacha pale kwa foleni.
Haya, naye mtumishi Sila, tueleze huyu Zacchaeus, huyu umemsoma au unamwelewa kivipi?
Naam, Zakayo, wazungu wanasema Zacchaeus, sawa na ulivyosema. Tunaambiwa kwamba alikuwa ni mtoza ushuru.
Kwa jamaa ambaye alikuwa anakusanya kodi.
Yeye ndiye alikuwa jamaa wa KRA wakati huo. Naam, katika serikali ya wakati huo ya Kaisari.
Kaisari ndiye
So yeye alimfanyia Kaisari pamoja na wengine kazi ya
alifahamu mambo na hela sana.
alifahamu mambo na hela sana. Naam,
Alikuwa anafanya kazi kwa ofisi moja na akina mwingine anaitwaje? Sio Yohana. Mwingine anaitwaje huyu? Haya, utakumbuka nitakuwa nakwambia.
Mathayo.
Mathayo, sio Yohana, Mathayo.
naam,
Walikuwa wanafanya kazi kwa ofisi moja.
naam.
Tuelezee mazuri kumuhusu pia na kupatia nafasi.
Asante. Asante sana msikilizaji wangu kwa asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa kukuweka pale ili niweze kuongea na wewe ujumbe mzuri wa Yesu Kristo. Ujumbe kumhusu huyu jamaa ambaye tumeongelea asubuhi ya leo anayeitwa Zakayo. Na ili tumwelewe Zakayo vizuri, ningependa tusome vifungu kadhaa katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka. Tutasoma kifungu cha kwanza hadi kifungu cha 10 tuweze kuelewa huyu Zakayo alikuwa ni mtu wa aina gani na ilifanyikaje akaja akajulikana katika hali ya kibibilia. Basi kama umekwisha fungua Biblia yako, kitabu cha Luka mlango wa 19 mstari wa kwanza kufika mstari wake wa 10, niruhusu nikasome fungu hili. Biblia inasema, naye Yesu alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye alikuwa ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona, walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Nasoma mstari wa 9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Neno la Mungu libarikiwe sana. Msikilizaji wangu, Tumesoma vifungu kadhaa katika kitabu cha Luka mlango huu wa 19, tumesoma vifungu kama 10, na tunamuona mtu mmoja ambaye Biblia imemtaja kuwa Zakayo. Biblia inasema mtu huyu ambaye alikuwa ni Zakayo alikuwa na sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, Biblia inasema kwamba alikuwa mmoja wao wa wakuu wa utoza ushuru katika serikali ya enzi hiyo, serikali iliyokuwa ikiongozwa na Kaisari. Sifa ya pili, tunamuona kwamba Zakayo licha ya kwamba alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa amefanyika kuwa tajiri. Maana tunaposoma Biblia tunaona ya kwamba ilifika wakati Zakayo na watoza ushuru wengine walijinufaisha na kujitajirisha kwa zile mali walikuwa wanaokota kutoka kwa watu kwa njia ya unyang'anyi na udanganyifu. Sifa ya tatu tunayomuona Zakayo akiwa nayo, tunamuona Zakayo, Biblia imemtaja kama ni mtu aliyekuwa ni mfupi wa kimo, ambapo ikiwa kungekuwa na umati wa watu ilimbidi labda aende akakae mbele ya umati wa watu ili akaweze kumuona yule ambaye alikuwa anapita, ama kama sio hivyo ilibidi akitaka kuona lolote lile apande kwenye eneo ambalo lilikuwa la juu ili akaweze kuona. Sifa nyingine tunayomuona Zakayo akiwa nayo, tunamuona Zakayo wakati Yesu anapomwambia ya kwamba leo anaingia katika nyumba yake, tunaona watu wananung'unika. Ina maana gani? Ina maana ya kwamba Zakayo, kwa sababu ya sifa ile ya unyang'anyi na utoza ushuru aliyokuwa nayo, watu ama jamii ilikuwa imemkataa ama ilikuwa imemtenga, na alionekana kama mtu ambaye hakufaa kukaa katika ama kundi la watu wengine. Lakini msikilizaji wangu, nataka nikwambie asubuhi ya leo, Biblia imetuambia wazi ya kwamba Yesu alipokuwa katika shughuli zake za kawaida akipita-pita katikati ya mji wa Yeriko, Biblia imesema huyu Zakayo, licha ya kwamba alikuwa na hizi sifa zote ambazo tumeongelea, Biblia inasema alitamani kumuona Yesu. Jambo moja ninalokumbuka na ninalojua ni kwamba Zakayo alijitambua ya kwamba alikuwa ni mtoza ushuru, na alijitambua ya kwamba alikuwa, licha ya kwamba alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa anatumia nafasi ile kunyang'anya watu mali zao na kujitajirisha na hiyo mali. Na pia Zakayo alijua ya kwamba kwa vile vitendo alivyokuwa akitenda, jamii ilikuwa imemkataa na jamii ilikuwa imemtenga. Lakini licha ya hayo, Zakayo akawa na kiu cha kumuona Yesu, na ndiposa anaposikia Yesu anapita maeneo ambayo alikuwa anakaa, Biblia inasema alijua ako na ile ambayo tunaita weakness ama shortcomings. Alijua kwamba yeye ni mfupi na huenda ufupi ule usimruhusu akamwona Yesu. Biblia inasema kwa kiu cha kumwona Yesu, Zakayo anapanda kwenye mti, na tendo hile la kupanda kwenye mti linamfanya Yesu anapopita mahali pale, anatazama juu ya mkuyu, anamuona Zakayo. Ninataka niseme hivi, Zakayo alikuwa na haja ya kumwona Yesu na ilimbidi achukue nafasi ya kupanda ama kuchukua hatua ya kupanda kwenye mti na aweze kumuona Yesu. Jambo lilikuwa linapita ama wazo la Zakayo lilikuwa tu ni kumuona Yesu. Alitamani amuone Yesu, lakini kwa sababu Yesu anaguzwa na tendo la Zakayo kupanda kwenye mti, Biblia inasema Yesu alimuita akamwambia, Zakayo, hebu shuka chini, maana leo nitakuwa mgeni wake. Mpenzi msikilizaji, ninajua ya kwamba sawa na mimi unaelewa ya kwamba Yesu katika mipangilio yake hakukuwa amepanga kuingia katika nyumbani ya Zakayo siku ile, lakini anapomuona Zakayo amepanda kwenye mti kwa ajili ya kumuona Yesu ni nani, Biblia inasema licha ya kwamba Zakayo alikuwa ni mtenda dhambi, alikuwa amehesabika kama mtu ambaye hakuhitajika kwenye jamii, alikuwa amehesabika kama mtu ambaye amekataliwa kwenye jamii. Yesu anamwambia, siangalii dhambi ambayo umetenda Zakayo, mimi leo nitaingia katika nyumba yako na nitakaa na kukula na wewe Zakayo. Licha ya kwamba watu hawakufurahia, Yesu Kristo hakufuata yale ambayo watu walitarajia. Yesu alifuata kile ambacho Mungu alitarajia akafanye. Ninaongea na wewe msikilizaji wangu asubuhi ya leo. Inawezekana ya kwamba katika maisha yako sawa na Zakayo, kuna mambo ambayo umefanya katika jamii, kuna mambo ambayo umefanya jamii ikakutenga, kuna mambo ambayo umefanya ukaona kwamba jamii haikufahamu, haikupendi. Nakwambia asubuhi ya leo, haijalishi ni mambo gani ambayo umekufanya jamii ikakukataa. Asubuhi ya leo kuna yule ambaye anatafuta wale ambao wamekataliwa. Jina lake Yesu Kristo, jina lake ni Simba wa kabila la Yuda. Anapoona ile juhudi uko nayo ya kumtafuta, bila shaka Biblia inasema anapatikana kwa wakati ule umemtafuta. Kwa Zakayo Yesu alipatikana wakati ule alitafuta na akawa na haja ya kumuona, na anaingia katika nyumba yake. Na jambo ambalo linatokea Yesu akiwa katika nyumba ya Zakayo, tunaona ya kwamba Zakayo anapata wokovu. Anapata wokovu namna gani? Anapata wokovu anapokiri ya kwamba ndiyo mimi nimekuwa mtoza ushuru, ndiyo mimi nimechukua mali za watu kwa njia ambayo haifai, ndiyo mimi nimechukua mali za watu na nimenyang'anya wengi sana ambao ni masikini, lakini nimejitajirisha nayo. Lakini kwa sababu Yesu umeingia katika nyumba yangu, mimi leo ninakiri ya kwamba ninaenda kuichukua mali hii yote ambayo nimeiba, mali hii yote ambayo nimenyang'anya, na nitawagawia wote ambao ni masikini, na ikiwa kuna yeyote yule nimechukua mali yake kwa nguvu, nitamrudishia zaidi ya mara nne. Msikilizaji wangu, Biblia inasema Zakayo anapotamka maneno haya ni kama amejirejelea, ametambua ule ambao ulikuwa ni udhaifu wake, na Yesu Kristo anachukua ile hatua ya kumwambia Zakayo kwamba kwa sababu ya hili umepata kupata wokovu. Ninasema nini msikilizaji wangu? Ninasema hivi, haijalishi umepitia hali gani katika maisha, haijalishi umefanya ubaya wa jinsi gani, haijalishi jamii imekukataa namna gani. Sikiliza jambo hili. Zakayo alitambua haya yote, na Yesu anamrejesha Zakayo katika ufalme wa Mungu, kwa maana anaangalia moyo wa Zakayo, anaona Zakayo amemaanisha katika hali ya kutubu na kuacha ile ubaya alikuwa anafanya. Yesu Kristo anakuitia asubuhi ya leo, licha ya kwamba kuna mengi sana ambayo unaweza kuwa unaona umefanya kwamba huwezi ukakubalika na yeyote yule, huwezi ukakubalika na mtu yeyote yule katika jamii ama katika taifa. Yesu anakukumbusha ya kwamba yeye yuko tayari, maana hajakuja kwa wale ambao wanajulikana, amekuja kwa wale ambao wamepotea. Ndiposa unaona katika mstari wa 10 Yesu anasema mwana wa Adamu alikuja katika ulimwengu huu ili kuwatafuta wote ambao walikuwa wamepotea. Msikilizaji wangu, ninakuomba asubuhi ya leo, kwa sababu ya neno hili, ikiwa kwa njia moja au nyingine unaweza kuwa umejidharau, unaweza kuwa umeona umekata tamaa. Zakayo hakukata tamaa. Zakayo alichukua nafasi ya kupanda kwenye mkuyu aweze kumwona Yesu. Inategemea wewe mwenyewe uchukue nafasi ya kwanza ya kumtafuta huyu Yesu Kristo, na maadamu umemaanisha, maana umemaanisha, Yesu Kristo atapatikana Pindi tu utakapomtafuta. Ninakwambia hivi, Yesu Kristo anapomuona Zakayo, anaangalia moyo wake, amemaanisha ya kwamba ana haja ya kutafuta ama ya kumuona huyu Yesu na kujua Yesu ni nani. Yesu Kristo anavunja shughuli zake za siku, anavunja ile mambo ambaye alikuwa amefanya kufanya kwa siku nzima. Anaamua aweze kukaa na huyu Zakayo. Hakufuata maneno ya watu, hakusikiliza ni jinsi gani watu walikuwa hawamtaki Zakayo. Yesu anachukua hatua na anakaa pamoja na Zakayo, na Biblia inasema hakai tu na Zakayo, bali alikaa akakula na kusemezana na Zakayo, na tendo hilo linamfanya Zakayo anafanyika mwana wa Mungu. Msikilizaji wangu, ninasema na wewe ambaye unajijua vizuri katika haja ya moyo wako ya kwamba labda kuna mambo yanakupitia, kuna shida umeingia ndani, kuna magumu umeingia ndani, wengi wamesema hautabadilika. Asubuhi ya leo ninakutangazia, Yesu yuko tayari kukubadilisha. Ni wewe uchukue nafasi umkimbilie huyu Yesu, na ninakupa nafasi hiyo ninapofunga kipindi hiki cha neno, ili uweze kujitathmini katika moyo wako, uweze kujirejelea. Haijalishi umeyapitia mengi aina gani, Yesu Kristo yuko tayari, anakutafuta maadamu utapatikana. Yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukukomboa, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukuinua. Zakayo alipanda kwenye mti amuone Yesu, lakini Yesu anapokaa na Zakayo anainuliwa ili kwamba mataifa na ulimwengu unajua kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Zakayo. Hata wewe utainuliwa utakapojua kwamba kuna Yesu Kristo. Utainuliwa utakapotambua kwamba Yesu anaokoa. Ninakupa nafasi hii ya kwamba ukaweze kujumuika pamoja nami. Ikiwa umetenda jambo, jamii imekukataa, umeingia kwenye dhambi, haijalishi ni dhambi gani, nafasi ya asubuhi ya leo ni umrudie Yesu Kristo. Basi kwa ujumbe huu, ujumbe wa Zakayo, ninataka ujirejelee, na nakupa nafasi hii kwa mara tena, nikikusihi mpenzi msikilizaji, ya kwamba ukaseme maneno haya ili Yesu Kristo akaweze kuingia katika maisha yako, akaweze kukuokoa, aweze kukubadilisha, aweze kukufanya upya. Zakayo maisha yake yalibadilika na akafanyika kuwa mtoto wa Mungu, akatajika kuwa mwana wa Mungu, kuingia katika ufalme wa mbinguni. Basi unasikiliza ujumbe huu, ungependa kuokoka? Unasema, mtumishi wa Mungu, nimekataliwa na jamii kwa sababu ya mambo niliyotenda. Nimefanya dhambi na sikutarajia kwamba ninaweza nikapata msamaha. Msamaha unapatikana asubuhi ya leo kupitia kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu aliyemwaga msalabani. Basi rudia maneno haya nyuma yangu ili Yesu Kristo akaweze kuingia ndani ya maisha yako, akaweze kukubadilisha, akufanye kiumbe kipya, ukaweze kutajika kuwa mwana wa Mungu. Umependa kuokoka? Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako asubuhi ya leo. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na sawa na Zakayo nimekiri makosa yangu asubuhi ya leo. Wewe unayangalia mioyo ya mwanadamu. Bwana Yesu, ninatubu makosa yangu leo. Ninaomba unisamehe, ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Na hivi leo ninakiri mimi nimeokoka, nitakufuata Yesu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na nimeamini, sema amina. Basi msikilizaji wangu, kama umefanya ombi hili pamoja na mimi, nataka nikuambie ya kwamba umekwisha okoka. Mungu amekwisha uangalia moyo wako na Mungu amekwisha kukubali kwa ile imani ambayo umekuwa nayo. Basi ninataka nikusihi, mahali popote ulipo, tafuta kanisa ambalo linafunza neno la Mungu, ingia katika kanisa lile, toa ushuhuda ya jinsi Mungu amekuokoa. Shiriki mahali pale na Mungu atakubariki, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwa pamoja nawe utakapozidi kuwa mwaminifu. Amina, amina. Ubarikiwe mtoto wa Mungu na msikilizaji wangu. Mungu wetu anakupenda. Na basi naomba tukafanye jambo ama ombi la mwisho ninapofunga kipindi hiki cha somo la asubuhi la leo. Tufunga macho yako tuweze tukaomba pamoja. Baba yangu na Mungu wangu, kwa asubuhi ya leo na kusifu na kuliinua jina lako kwa msikilizaji wangu ambaye amekuwa akifuatilia ujumbe huu katika kipindi hiki cha redio. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa yeyote ambaye amekwisha sikiliza ujumbe huu ya kwamba baraka zako zikaweze kukaa pamoja naye, neno hili likawe msingi katika maisha yake, katika hali yote anayoweza kuwa anapitia. Baba yangu na Mungu wangu, wacha ukawe msaada wa karibu katika maisha yake. Ninalihimidi jina lako, nalitukuza jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na pia nimeamini. Amen. Asante. Ubarikiwe msikilizaji. Mungu awe nawe.